Nashukuru sana kwa ninyi kuhudhuria siku ya leo. Nyinyi ni wadau wetu wa thamani, kwa hiyo mara zote tunajisikia furaha kuwa na ninyi. Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA tunachukua fursa hii kutambulisha mradi wetu mpya uitwao Rushwa ya Ngono Miongoni mwa Wanahabari Wanawake katika Vyombo vya Habari, uliofadhiliwa na Mfuko wa Wanawake Tanzania, Women Fund Tanzania au WFT. TAMWA ilianzishwa mwaka 1987 na wanahabari wanawake kwa lengo la utetezi wa ustawi wa wanawake na haki zao wanawake na watoto kupitia taaluma yao na vyombo vya habari. Kwa kuwa TAMWA kiini chake ni wanahabari, hivyo basi jukumu la utekelezaji wa mradi huu unawalenga wanahabari wenyewe na utaenda kutekelezwa kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na ninyi na vyombo vya habari. TAMWA tunakwenda kutekeleza mradi huu tukifahamu kabisa kuwa zipo tafiti mbalimbali zinazoonyesha kuwa bado rushwa ya ngono ndani ya vyumba vya habari inakuwepo. Wakati huo huo, wanahabari wameonekana kuwa kimya kuhusu tukio hilo na aidha kwa kuogopa kupoteza ajira zao, pengine wakichelewa kuaibika zaidi pindi wanapoweka wazi masahibu haya. Kimsingi, rushwa ya ngono haikubaliki na ni tabia isiyopendeza inayoshusha utu wa mtu na kuwafanya waathirika kudhalilika, kupata msongo wa mawazo na kukosa kujiamini mahali pa kazi. Lakini baya zaidi ni kuwa matukio mengi ya namna hii hayaripotiwi. Baadhi ya watafiti kama Barton A na Storm mwaka 2014 walibaini kuwa kwa asilimia 48 ya wanahabari wanawake waliohojiwa walikiri kuwa wamewahi kukumbana na rushwa ya ngono ndani ya vyumba vya habari kwa maana moja au nyingine, na asilimia 83 kati yao walisema hawakuripoti matukio hayo. Ombo hili ni kubwa na huenda likawaathiri hata wanahabari wachanga walio vyuoni ambao wanaweza wakakata tamaa ya kuingia katika tasnia hii na hivyo kuizorotesha tasnia, lakini baya zaidi kukosa wanahabari wanawake katika ngazi za juu za uongozi na wenye mafanikio katika tasnia hii. Kadhalika, imebainika kuwa vyombo vya habari nchini havina sera madhubuti zinazoweka kuwaongoza wanahabari katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinapowakumba, ikiwemo masuala ya rushwa ya ngono katika mazingira ya kazi, na hivyo kuchangia kuongezeka kwa visa vya rushwa ya ngono. Hivyo hivyo, kukiwa na ombo kama hilo, TAMWA katika utekelezaji wa mradi huu itafanya tathmini kwa kupitia maswali, lakini pia maswali hayo yatahusu kujua yanayowasibu wanahabari. Kadhalika, TAMWA itawajengea uwezo wanahabari wakiwemo wahariri na wanawake wanahabari walio katika vyombo vya habari. Kisha TAMWA itashirikiana na vyombo vya habari kufanya uchechemuzi kwa mazungumzo na wamiliki wa vyombo vya habari ili kuwashirikisha matokeo ya tathmini na kuelimisha jamii kuhusu rushwa ya ngono ndani ya vyumba vya habari kwa kutumia mitandao ya jamii. Katika mradi huo, TAMWA itashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo MISA Tanzania, Tanzania Editors Forum, TCRA na OSHA. Mradi huu utatekelezwa jijini Dar es Salaam ambapo ndipo kitovu cha vyombo vya habari vingi hapa nchini zikiwemo redio, luninga, magazeti na mitandao ya kijamii. TAMWA inaamini kuwa kufanya tathmini ya rushwa ya ngono katika vyombo vya habari na kuwajengea uwezo wanahabari itawezesha pia kufichua na kuandika vyema habari zinazohusu rushwa hii ambayo kwa mujibu wa mila na desturi za Watanzania walio wengi imekuwa ikizungumzwa kwa kificho na au hata kutokuzungumzwa kabisa. TAMWA inatambua uwepo wa sheria ya rushwa ya ngono ambayo inasimamiwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Lakini zaidi hasa Tunataka wanahabari wapaze sauti zao, tuvunje ukimya, tuyazungumze yanayowasibu na kuondoa kabisa ukatili wa kijinsia wa aina hii ambao unachangia kwa kiasi kikubwa kurudisha nyuma maendeleo ya tasnia ya habari, ikiwa ni pamoja na kuua vipaji. Pasipo kuvunja ukimya uliotanda dhidi ya suala la rushwa ya ngono, waathirika kujengewa uwezo wa kukusanya vidhibiti visivyokuwa na mashaka yoyote, taasisi yenye mamlaka ya kushughulikia makosa haya haziwezi kufanya kazi yake kwa ufasaha na kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Kadhalika, serikali, taasisi za habari za jinsia zinatakiwa kushirikiana kumaliza tatizo hili ambalo halijazungumzwa kwa kina ili tuvunje ukimya huu. Asanteni.
Sisi kama wadau muhimu katika maendeleo na ukuzaji wa haki za wanawake nchini, tumeshirikiana na wenzetu wa TAMWA katika mradi huu wa kimkakati kabisa. Kama mkurugenzi wa TAMWA alivyokwisha kueleza kwamba mradi huu utajikita kwenda kwenye kuangalia mazingira ya ufanyaji kazi katika vyombo vyetu vya habari, ukiwa na makusudi maalum ya kwenda kuangalia swala zima la rushwa ya ngono. Sisi kama Women Fund Tanzania, kama jina letu linavyojieleza, ni mfuko ambao umeundwa kisheria kabisa katika kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha tunawajengea uwezo wanawake wa Tanzania katika kupaza sauti zao na katika kufikia malengo yao muhimu katika jamii ambayo inaamini katika usawa. Na wote tunafahamu kwamba wanawake, wasichana na watu wote katika jamii, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatakiwa tufurahie haki zetu za msingi. Lakini tunafahamu kwamba ukandamizaji wa kijinsia bado kama taifa tunapigania usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya habari. Lakini vile vile pamekuwa na ukatili mkubwa unaoletwa, unaojitokeza kwa kupitia rushwa ya ngono, na hili ni eneo ambalo sisi kama Women Fund tukishirikiana na wadau wengine tumeamua kulifanyia kazi, kwa maana kwamba tunataka kuvunja ukimya. Na moja ya wadau muhimu sana katika kupaza sauti hiyo ni wanahabari. Hivyo basi katika mradi huu TAMWA itaenda kuangalia ni mazingira gani yanayopelekea kuwepo kwa mazingira au radha viashiria vya rushwa ya ngono katika mazingira ya wafanyaji kazi ya wanahabari, ikiangalia zaidi kwa kumwangalia mwanamke na wasichana ambao wanafanya kazi katika vyombo vya habari. Wote tutakumbuka kwamba, na nyinyi ni mashahidi wakubwa, kwamba swala la rushwa ya ngono limekuwa ni tatizo kubwa. Hivyo basi tumedhani kwamba ni kipindi sahihi sasa kwenda ndani huko kuangalia. Nia sio kwenda kutafuta mchawi, nia sio kwenda kuangalia na kufumua vitu. Nia kwenda kuangalia ni mazingira gani wezeshi yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo mradi huu utatuletea matokeo ambayo atatuambia kwamba hii ndo hali halisi, na kama alivyosema mkurugenzi kwamba baada ya hapa tutakuwa na mikakati madhubuti ya kujaribu kuona kwamba ni njia gani zitakuwa ni sahihi ya kwenda. Lakini kikubwa tunachotaka ni uwajibikaji wa vyombo vya habari, kuwa na sera madhubuti ambazo zitapinga na kumlinda mwanamke na kutoa fursa sawa wakiwa ndani ya vyombo vya habari na wakitekeleza majukumu yao, lakini vile vile kuchukuliwa kwa hatua madhubuti pale ambapo ripoti zinatolewa za ukatili wa kijinsia wenye mlengo wa rushwa ya ngono. Tunafahamu kwamba tuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ambayo ina sheria kabisa, na sisi sasa hivi tumeamua kujikita kufanya kazi na vyombo vyote hivyo hivyo, tunafanya kazi kwa karibu sana na wenzetu TAKUKURU, na nadhani katika mradi huu pia nao watasubiri kwa hamu kuona matokeo haya, kwa sababu nia tunataka kuona Tanzania mpya, Tanzania ambayo inaamini katika usawa wa kijinsia na kutoa fursa sawa kwa wanawake katika nyanja mbalimbali. Basi kwa niaba ya Women Fund, sisi tuko kama wadau na tunafuatilia mradi huu kwa karibu, kwa sababu ni mradi wa kimkakati na tunaamini matokeo haya yatatupa picha kubwa na kuja na mikakati madhubuti ya kuweza kumaliza tatizo hili na kuweka katika kizazi chenye usawa. Kama alivyosema dada, rushwa ya ngono inaua na inadhalilisha. Tunadhani wakati sasa wa kuvunja ukimya. Asanteni sana.
Asante sana, Brian.
Na MISATAN kama wadau wa taasisi hizi ambazo zinashirikiana kwa pamoja katika mradi huu, tumekuwa ni moja kati ya taasisi ambazo naweza nikasema kwa ukaribu tumekuwa tukifanya kazi na waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari kwa ujumla. Na katika swala hili la masuala ya rushwa ya ngono miongoni mwa wanahabari wa wanawake limekuwa ni tatizo kubwa, na naweza nikaongelea kwa kutumia mfano.
Mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nikishiriki kwa ukaribu zaidi kukusanya matukio ambayo yamekuwa yakiwakumba wanahabari katika sehemu za kazi. Ingawa sasa haikuwa specific kwa upande wa wanawake pekee, nimekuwa nikijaribu kukusanya matukio kwa waandishi wa habari kiujumla. Na katika swala hilo tumegundua swala moja. Nakumbuka mwaka huu mwezi wa 5 nilifanya interview, nilienda mkoani kwa ajili ya kukusanya taarifa za waandishi ambao wamekutwa na hizi scenarios za sexual harassment na matatizo mengine. Lakini nilipewa taarifa kwamba kuna waandishi wa idadi hii ambao tutakukutanisha nao kwa ajili ya kufanya mahojiano nayo. Lakini wakati nafanya mahojiano nao, naweza nikasema kati ya waandishi 7 ambao wote walikuwa ni wanawake wamewahi kukumbwa na hizi changamoto, ni mmoja tu ambaye alikuwa yuko tayari kuliongelea swala lake. Lakini licha ya hata huyu ambaye alikuwa yuko tayari kuongelea swala lake, lakini pia hakuwa tayari kudisclose yule muhusika mwingine kwa kuwa anahofia usalama wake. Kwa hiyo nafikiri mradi huu ukawe chachu sasa kwa sisi waandishi wa habari kiujumla na tasnia ya habari kwa ujumla, kuona kwamba ni kwa vipi kuna taasisi ambazo ziko nyuma yetu zinataka kutusaidia ili kupunguza, and kwa namna moja naweza kusema kuondoa kabisa hizi changamoto za rushwa ya ngono kwenye vyumba vya habari. Kwa hiyo kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambazo zinahusika kwa namna moja kwenye mradi huu, nafikiri mradi huu utakuwa chanzo na mwanzo mzuri wa kufanya kazi kwa ukaribu na waandishi wa habari ambao wamekuwa wakikutana na changamoto hizi katika sehemu za kazi ili kuweza kuzitatua. Nafikiri kila mwandishi wa habari na kila raia ana uhuru wa kuwa anafanya kazi kwenye mazingira ambayo yako salama kwake. Kwa nini iwe kwa wanawake tu kila siku? Basi tutengeneze mazingira ambayo yako salama kwa kila mwandishi, awe wa kiume awe wa kike, kuwa salama na uhuru katika utendaji wake wa kazi wa kila siku pasipo kuonewa aidha kwa jinsia yake au kwa vyovyote vile ambavyo alivyo. Kwa hiyo mimi pia nishukuru, na kwa namna moja MISATAN kwa kushirikiana na taasisi nyingine tutashirikiana nazo bega kwa bega katika kutekeleza mradi huu. Nashukuru.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 wa ne
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
ne
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 ki ga ka ta
Kama unatokea Tandika, gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
du
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
zo
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
na
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
vile
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana.
li
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.